Mimi naitwa Mariam Mfinanga, ni mtaalamu wa mionzi, niko hospitali ya Mnazi Mmoja hapa. Mashine yetu ya kutolea huduma ni aina ya Listem kutoka Korea. Hii tunafanya karibia vipimo vyote. Kwa hiyo ukimpokea mgonjwa wako pale, unamwelekeza kwamba nini kinachofuata, unamwelekeza kwamba anatakiwa labda kufanya kipimo fulani, unakuja naye hapa, unamweka hapa. Kama anatakiwa kupima labda mguu, mkono, tumbo na mgongo, utamweka hapa, alafu una position kulingana na kipimo chake kinachotakiwa. Kwa hiyo kwa mfano kama napima mguu, nitoe mfano mimi hapa sasa hivi napima let's say mguu wangu hapa. Kwa hiyo nitakaa hapa, alafu then nitaunyoosha mguu wangu namna hii. Kwa hiyo wakati huo tayari nitakuwa nimeshajiprotect na zile unnecessary radiation. Kwa hiyo ina maana rays zitakazokuja zitaenda sehemu husika tu, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo tunaita radiation protection kwa mgonjwa na kwa wengine. Kwa mfano mgonjwa amekuja ni mama ana mtoto wake au ni baba ana mtoto wake. Mtoto si anahitaji support kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo akifika hapa lazima utamvalisha huyu mama hii apron ili kumkinga na ile mionzi ambayo haimuhusu, kwa sababu yeye si haumwi, anayeumwa ni mtoto. Kwa hiyo tunatumia hizi protection gears ambazo tuna hizi apron, tuna hizo gonad na tuna gloves na thyroid hii ambayo nimevaa shingoni. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo ukisha position mgonjwa wako, let's say ni vipimo kama hivyo nilivyosema vya kulala, vya kukaa, ndio hapa sehemu yake kwenye kitanda. Kuna vya kusimama, kwa mfano kifua, shingo na kichwa. Kuna vya kichwa vile ambapo tunaangalia njia ya hewa. Kwa hiyo tutamweka hapa mgonjwa wetu, tutampa maelekezo ambayo yanastahili. Ukishamaliza kumpa maelekezo yale, unatoka wewe, kwa sababu wewe sio muhusika. Kwa hiyo unatoka, ukishatoka unaenda kwenye cubic yetu hii hapa. Ukishafika pale, yule mgonjwa wetu utamwangalia kwa kule. Sasa kutumia hii ni lead glass, kwa hiyo hairuhusu radiation kupenetrate kwenda kule. Na huu mlango wetu ni mlango ambao kidogo uko shield na materials zile ambazo haziruhusu radiation kwenda sehemu nyingine kule ambazo ni scattered zile. Kwa hiyo ukitoka hivi, maanake utaenda kumwangalia mgonjwa wako kule. Ukishamwangalia ukamkuta yuko kwenye position nzuri, unampa maelekezo na utatoa dozi ile kulingana na kile kipimo kinachohusika. Baada ya hapo utarudi utampa maelekezo ambayo ni aftercare, basi atatoka kwa ajili ya kusubiri majibu yake hapo nje. Unaendelea na mgonjwa mwingine. Kuna sehemu ambayo ni scanning room. Baada ya kufanya processing zako hapa za examination na nini, tutaenda upande wa pili ambao ni scanning room. Ile scanning room ni ya kuscan ili kuona ile image kwamba inasomekaje na kama kuna tatizo au vipi. Hiki ndo recording media yetu ambayo imerekodi kile kitu ambacho tumekifanya kule, tuseme examination ambayo tumeifanya kule. Kwa hiyo ukija hapa, wakati huo umeshaingiza details zote zinazomhusu mgonjwa. Kwa mfano tutoke hapa tuingie hapa, tuje na zile details za mgonjwa. Sasa ushafidi hapa, umemaliza na kipimo na kila kitu na nini. Kwa hiyo hapa unaruhusu kwa ajili ya ile image itokee hapa. Kwa hiyo hii hapa ndo scanning yetu mashine, scanning mashine ambayo ni CR.
Niko hapa hapa.
Kwa hiyo utaweka ile recording material yetu hapa, afu huku umeshaikomandi kwamba isome.
Ulikosa
Kwa hiyo itakuwa inasoma kidogo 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 kidogo. Mwisho wa siku sasa zile information zote zitatoka hapa zitahamia hapa kwenye kompyuta yetu, kwenye screen yetu.
Zile za kile za
Kwa hiyo tutaziona zile details zote, na baada ya hapo tunafanya reporting sasa
zile ah,
kwa mgonjwa wetu kulingana na kile kipimo ambacho tumekifanya.
Next year tukawa nimeshaita Masai
Kwa hiyo tutaripoti kwamba tumeona ABC, na hizi karatasi
tavaa zile mchele. Salimie sana mke wangu. Nasalimia mafrench.
tutampa yule mgonjwa wetu na ataweza kurudisha kwa daktari wake kule alikotokea kwa ajili ya kurudisha majibu na mwendelezo wa matibabu zaidi.
Na bibi yangu alikuwa naye
Hii mashine yetu ni digital CR. Digital CR manake ni kwamba Faida zake zipo nyingi, na mojawapo ni kwamba inatoa mionzi midogo sana kulingana na ile iliyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo na utendaji kazi wake yuko faster kuliko ile tuliokuwa nayo mwanzoni ambayo ilikuwa na analog. Kwa hiyo hii ni digital. Kwa hiyo kazi ambazo mnaweza mkafanya watu watano, mnaweza mkafanya watu wawili. Kwa hiyo ina minimize kidogo zile movement za hapa na pale. Na pia kwa sababu tumeshasema ni digital, kwa hiyo maanake hatuna tena zile process za kununua maybe chemicals, films na vitu vya kufanana na hivyo, kwamba ile iko electronic zaidi.